Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mikakati yetu ni kama ifuatavyo: kuendelea kuhuisha kanzidata za walipa kodi ili kuweza kuongeza ufanisi katika ufuatiliaji na ukusanyaji wa mapato, kuhakikisha kuwa vyanzo vyote vya mapato vinakuwa na mashine za kielektroniki POS ili kukabiliana na upotevu wa mapato, kuendelea kutoa elimu kwa walipa kodi ili kujenga moyo wa uzalendo, uelewa wa sheria katika ulipaji kodi za serikali ili waweze kulipa kodi kwa wakati, kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara kwa kutumia task force na management ya halmashauri katika vyanzo vyote vya mapato ili kukabiliana na utoroshaji wa mapato, kuhakikisha kuwa wale wote wanaokwepa kulipa kodi wanapewa adhabu stahiki kwa mujibu wa sheria ili kutoa funzo kwa wengine wenye nia ya kufanya hivyo, kuendelea kushirikiana na taasisi nyingine za ukusanyaji mapato katika kubadilishana taarifa muhimu katika ukusanyaji mapato, kuhakikisha vizuizi vilivyopo vinasimamiwa kikamilifu wakati wote wa usiku na mchana, kuhakikisha tunakuwa na takwimu sahihi ya vyombo vya uvuvi kwa kila kata ili kurahisisha ukusanyaji wa mapato, kujenga skimu ya umwagiliaji katika eneo la Magurukenda na kufanya ukarabati wa skimu katika eneo la Kasela na Sukuma ili kuongeza uzalishaji wa zao la mpunga na kuwakusanya wafanyabiashara pamoja ili kuweza kulipia ushuru wa halmashauri. Kuhakikisha wafanyabiashara wote wa nafaka zinazoathiriwa na sumukuvu wanapitisha mazao yao kwenye kituo cha kudhibiti sumukuvu kilichopo Nyakasungwa ili kuweza kupimwa kama mazao hayo hayana sumu, hivyo watalipia tozo mbalimbali kwa urahisi na kwa wakati. Kulipisha ushuru wa tozo shilingi 200 kwa kila ubao unaosafirishwa nje ya halmashauri ya Buchosa, zikiwemo mbao kutoka katika msitu wa hifadhi ya Buhindi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kigezo kingine ilikuwa ni mapato ya ndani ya halmashauri ya Buchosa kwa makadirio ya mwaka 23/24. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeainisha pale kuna kiambatisho vyanzo ambavyo tunatarajia kuviweka katika bajeti inayokuja. Tumekadiria, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukusanya jumla ya shilingi bilioni 3.5 kama tulivyoelekezwa na kamati ya Bunge tulipokuwa kwenye kikao cha rai, na mchanganuo wa projection ni kama ifuatavyo. Vipengele vyanzo ambavyo tumeviainisha hapa, kuna business license, hotel levy, advertising fee, building material extraction license fee, building permits, central bus stand fees, cotton crop cess, fines, fish auction fee, fishing license fees, fishing vessel license fees, forest produce license fees, forest royalty, livestock market fee, maize crop cess, market stores and slab dues, meat inspection charges, muzzle loading guns license fees, other fines and penalties, other product cess, receipt from land, receipt from TFDA, stroke CHF, revenue other, rice crop cess, service levy, liquor license, beans crop cess, tender fee, plot application fee, lorry parking, mifugo na mwisho ushuru wa mpunga. Hivyo ndio vyanzo ambavyo tunatarajia kukusanya na kuweza kufikia bilioni 3.5 kutoka sasa bilioni 2.8, sawa sawa na ongezeko la milioni 700.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.